Baada ya timu ya wananchi hapo jana kupata ushindi wa bao 5-1 dhidi ya Asas ya Djibouti, wamekata tiketi moja kwa moja ambapo wataenda kucheza na Al Merrikh ya kule nchini Sudani. Ikumbukwe msimu uliopita Yanga walicheza na Zalan ambayo ilikuwa inatokea kule Sudani Kusini, na tukumbuke kwamba pale Sudani kuna pande mbili ambapo kuna timu za Sudani Kusini na timu za Sudani Kaskazini, ambapo pale huwa wanaita kama ni timu tu za Sudani, ambapo zipo Al Hilal, Al Merrikh na timu zingine. Hivyo mechi ambayo alianza nayo msimu uliopita Zalan, Yanga walipata ushindi wa mabao mengi kama walivyofanya msimu huu kwa timu ya Asas baada ya kushinda kwa mabao 7-1 mchezo miwili ambayo wamekutana. Sasa msimu uliopita walipokutana na Al Hilal waliweza kutolewa katika klabu bingwa na kushuka katika shirikisho. Msimu huu akitolewa ina maana anaondoshwa moja kwa moja katika michuano hiyo. Diamond Platnumz ambaye yeye alivutiwa na timu ya Yanga baada ya kufanya vizuri mpaka kufikia fainali kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, naye ametia neno baada ya Yanga hapo jana kupata ushindi mnono kwamba ni mwanga mzuri kuelekea michuano hii ambapo Yanga anaweza akafika mbali, kama sio nusu fainali basi anaweza akarudi na kombe hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tusubiri tu kipi kinafuata hapo mbeleni, Yanga kunyakua ubingwa ama kuishia hatua yoyote hapo mbeleni, aidha makundi, robo fainali, nusu fainali ama fainali. Lakini pia rais wa Yanga Engineer Hersi ambaye yeye amesema msimu huu hawezi kuacha kombe lolote, yani kwamba Azam Federation Cup ataichukua, ligi kuu Tanzania bara, lakini pia pamoja na klabu bingwa. Yeye msimu huu amesema hana jambo dogo, hawana jambo dogo kabisa kuelekea msimu huu. Lakini pia afisa habari wa Yanga Alikamwe yeye amesema kuna timu itakuja kufa goli 10-0 pale uwanjani, labda tu timu zianze kugoma. Lakini pia ameomba baada ya dakika 90 waweze kuongezewa dakika 30 za burudani ili waweze kuwafurahisha mashabiki, kwa sababu dakika 90 kwao ni kama dakika 30 tu za mchezo. Hivyo mengi yanazungumzwa kuhusiana na Yanga kutokana na ubora ambao wanao msimu huu, na wengi wanakwambia pengo la Nabi hivi sasa halionekani kabisa. Panga pangua, kila mchezaji ana uwezo wa hali ya juu. Akitoka Gift Fred anaingia Mwamnyeto, akitoka Baka anaingia Jobu. Kwa hiyo ni Yanga ambayo ni ya moto kweli kweli. Tusubiri mengi yanakuja, tusubiri Yanga atafanya nini, halafu mwisho wa siku tutatoa ripoti kuhusiana na Yanga imefanya nini msimu huu 2023. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, lakini pia usisahau kule TikTok.